Wewe Riggy G Wamunyoro, tafadhali sana, tafadhali, naona ni kama umefurahia vile Ng'eno ametuacha. Sisi kama marafiki yake tuko na huzuni mingi sana. Familia ya Ng'eno iko na huzuni, watu wa Emurua Dikirr wako na huzuni, watu wa across Kalenjin wako na huzuni, watu wa Kenya wote wenye wanajua na Ng'eno wako na huzuni. Usituletee mambo ya siasa na usituletee hiyo ujinga imejaa kwa kichwa yako. Wewe umejua Ng'eno juzi, I think umejua Ng'eno kama ni mwaka mingi, labda mwaka 5, kwa sababu hata ile wakati uliingia bunge mara ya kwanza ulikuwa tu mtu jua kali. That's why unaona uko na kasoro. Ulipewa kuwa naibu wa rais hukumaliza mwaka 2 kwa sababu ya mafi iko kwa kichwa. Leave family of Ng'eno, leave people from Emurua Dikirr, from Narok County, across Kalenjin, across Kenya. Let us mourn in peace, please. Usituletee hiyo tabia yako, umezoea tu kuropoka. Jana ulitangaza kifo ya Ng'eno, familia wajejua, hakuna mtu tunajaribu kuhandle upande mwingine, umepanda juu ya gari umetangaza kifo ya Ng'eno. Hiyo pang'ang'a, hiyo kiherehere yako hiyo ndio ilikuletea mashida yote uko nayo mpaka sasa hivi. And I can assure you, Gachagua, hautawahi kuwa mtu Kenya hii, hata Mungu hawezi kukubali ukuwe mtu because you are an evil man. Wewe ni shetani. Nimeona vile umeongea kanisani leo, yaani hata una uhutu. Ulifurahia vile Ng'eno amekufa? Wewe hujaitumia helikopta kwa muda, ni hii tulio tukupandisha juzi, hii ndio kiburi kamea na ujinga. Si wengine tumetumia helikopta zaidi ya miaka 20. Hiyo weather ilikuwa inaonekana, hata nimekutumanishia hiyo video ndio uangalie vizuri, ni kama ukiona kwa wengine ni kama hautaelewa. Mimi mwenyewe nimekutumanishia kwa simu yako. Ile makosa ilipatikana, although siwezi sema nakata kesi. Huyo pilot alikuwa amepata emergency landing kwa sababu weather ilikuwa mbaya. Hatujui tu ni nini tena ilimbadilisha akaamua kuruka tena. Kuna watu walikuwa pale wakiona hiyo ndege ikiamuka, na kuna watu walikuwa wamekimbia pale kuona ndege imeshuka emergency. You are talking, naanza kutaja majina ya watu. Leave us alone, we are mourning na hatutaki ujinga. Na I can tell you, Mr. Wamunyoro, hautawahi kuwa kitu Kenya, hata Mungu hawezi akakubali. You are an evil man. Wewe ni mtu umebeba matope mingi sana kwa kichwa yako na speed, ndio unaona penye huko sahihi. Leave us alone. Wacha watu wa Emurua Dikirr wa mourn kwa amani. Wacha watu wa Narok County wa mourn. Wacha watu wa Kipsigis Land wa mourn. Wacha Wakenya wengine wote wa mourn. Across Kalenjin we are mourning. Tafadhali utuheshimu na hatuje kuomba chochote na hatuje kuomba ukuwe spokesman wetu, na usifikiri unaweza atigonganisha viongozi wetu kwa sababu ya hiyo ujinga wenye umezoea kugonganisha watu. Kenyans, they are not stupid idiots.
Sana Mheshimiwa Melly, mbunge wa Tinderet, pia nami kutoka hapa najiunga na viongozi wengine. Jonathan Bii ni jina langu, gavana wa Uasin Gishu, kwa kutoa rambirambi kwa jamii ya wote ambao walituacha kule Dikirr nyumbani kwa Ng'eno na watu wengine kule. Tunataka kusema pole sana kwa niaba ya wote wa Uasin Gishu na yangu mimi binafsi kama gavana wa hapa na familia yangu, tunataka kusema poleni sana kutoka kwa hii hospitali ya rufaa ya MTRH. Tunasema sisi Uasin Gishu we are really deeply saddened because of the loss of our brother. Huyu Ng'eno amedhihirisha kabisa kwa mambo ya usanii. Hapa kuna wasanii wengi walikuja tangu jana usiku, kwa sababu huyu Ng'eno alitambua na kugundua kwamba kuna sehemu kwa uongozi ambao watu hawajatambua, na wakajua kwamba usanii ni kitu ambayo inasaidia watu na kukuza talanta kwa vijana wengi sana ambao walikuwa hapa jana, wale wanaitwa MCs, wanaitwa content creators.
Na artist. Na leo nataka niseme ni pole sana kwa sababu tumepoteza baba ya wasanii wote, na nataka niwaambie wasanii msikufe moyo. Hiyo mbegu ambayo ndugu yetu alipanda kwenu itaendelea na mtajulikana na mtafanikiwa kwa hii dunia. Pia tunataka kusema kwa wale watu wa pilots kwamba ni heri kutoa advice mzuri, kwa sababu jana nyinyi wote mliona kulikuwa na mist kila mahali, kulikuwa na mvua, lakini kusema tuamke na tuende hivyo, na wewe ndio pilot na unajua sheria zenu za aviation, ni makosa sana, kwa sababu hiyo ni kuhatarisha maisha. Tungesema kwamba kama pilot amesema hatuendi ama amesema tufanye, tuende na advice yao, kwa sababu wao ndio wanajua, wamekuwa trained, wanajua vile hali ya anga iko. Na hapo nataka niseme poleni sana. Hapa Uasin Gishu tunajua Ng'eno sana Ngong, kwa sababu mwaka uliopita Disemba alikuwa hapa kwa hafla ya wasanii na alikuja akatoa zawadi hapa ya hawa, na sisi wote kama jamii, sisi wote kama Uasin Gishu tunasema kwamba tunaenda kumiss huyu mtu na tunaambia jamii yake poleni sana, Mungu ako pamoja nanyi. Nataka nishukuru viongozi wenzangu kutoka kwa magavana na wajumbe na ma MCAs na wale wote ambao wamekuwa marafiki kubwa sana ya kiongozi wetu huyu Ng'eno. Nasema asanteni sana kwa sababu mlijitokeza jana usiku, wengine hamkulala, mlitravel overnight, na leo hapa tunasema kwa magavana na gavana Ntutu, na jana tulikuwa na gavana Wesley kutoka Elgeyo Marakwet, na mimi pia hapa tunasema tutashikana pamoja tuhakikishe kwamba tumeweka miili ya watu wetu kwa njia ya heshima kule kwa Wadigiri. Na tunaambia watu ya Digiri, poleni sana, najua hamkulala, nilikuwa nawafuatilia sana, mlilia na mkaomboleza kweli. Sisi kama viongozi wa Kenya na magovernors wote, kwa sababu Ole Ntutu ni mmoja wetu wa Council of Governors, tutasimama na nyinyi na tutasaidiana pamoja tuhakikishe kwamba tumekuwa na wakati mzuri ya kuweka hawa miili na kusafirisha hawa ndugu zetu kwa njia ya heshima. Poleni sana, wacha nilete.